Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu kila siku Jumapili. Mungu akubariki sana kwa maombi yako na kwa namna ambavyo unaendelea kutusaidia ama kutuwezesha kuendelea kuwepo hewani kila siku Jumapili. Mungu akubariki sana sana sana. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema ya siku ya leo. Nitakwenda kumwomba Mungu alafu tuweze kuendelea na ile ratiba ama program yetu ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya upendo mwingi ambao unatupenda sisi wanadamu, na Mungu unafanya bidii kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja anasikia na kufikiwa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji atakayefikiwa na ujumbe huu wa siku ya leo, Mungu kampe neema ya kuelewa na kuufanyia kazi. Mungu anasema tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali watendaji wa neno katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, nikukaribishe sana. Tumekuwa na somo zuri ambalo tumeanza nalo kwa majuma kadhaa yaliyopita kwa habari ya kwanini kuchelewa. Kwanini kuchelewa? Kipindi kilichopita ama ibada iliyopita, tuliona namna ambavyo wana wa Israeli walichelewa jangwani kwa miaka 40 jangwani. Safari ilikuwa ni ya wiki moja tu kutoka pale Misri, kutoka pale nchi ya Israeli kwenda Misri ilikuwa ni safari tu ya wiki moja, lakini wao walitumia miaka 40 na wengine kabisa hawakufika. Waliofika ilikuwa ni Joshua na Caleb. Kwa nini? Kwa sababu ya chelewa, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Basi tutaendelea na hilo somo letu ambalo tumepewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufundisha wewe mtu wa Mungu, na kila unaposikia neno la Mungu linapokuja ujue kuna kitu ambacho Mungu anataka ukisikie na ukifanyie kazi kwenye hilo somo, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye TV nyingine, uwe na uhakika kabisa neno la Mungu linapokuja kwako kwa namna yoyote ile limekufikia, iwe ni kwa njia ya status umeona wapi, ujue kuna namna ambavyo Mungu anaendelea kusema na wewe kwa habari ya ujumbe huo. Basi tutaendelea leo na dondoo ya tatu. Tutaipata kwanza pale kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tutasoma kuanzia pale. Biblia inasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 anasema kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia hii. Bwana alibariki neno lake. Dondoo ya tatu, mtu wa Mungu, andika uchanga. Uchanga. Kwa nini kuchelewa? Uchanga. Biblia hapa inasema, nimekusomea kwamba mrithi, Paulo anaandika kwa Wagalatia anasema mrithi wakati wote anapokuwa mtoto hatofautiani na mtumwa, kwa sababu anawekwa chini ya mawakili, anasubiriwa mpaka akue, atimize vigezo, masharti ya kuwa mfalme, ndo apewe sasa uwezo wa kumiliki na kutawala, kwa sababu bado ni mchanga. Mungu atusaidie sana. Nini ambacho nataka ukione mtu wa Mungu kwenye hili neno ambalo nimekusomea la Wagalatia ile sura ya 4 ni kwamba uchanga, ukomavu, kuna ile hali ambayo unakuta haukui huku rohoni, haukui kwenye akili tu ya kawaida, haukui. Unafika mahali unatamani kuaminiwa kwenye familia, unatamani kuaminiwa ofisini, unatamani kuaminiwa kwenye taasisi yoyote ile ambayo upo, lakini kwa sababu kuna mambo ambayo unaendelea kuyafanya ya uchanga, ya utoto, yani utoto mwingi, utoto mwingi, nafika mahali huwezi kuaminiwa kwa sababu bado una uchanga ndani. Inawezekana kabisa umri umeenda, imefika mahali una uzoefu, umekaa kazini muda mrefu, lakini wewe hukui kwa sababu hauonyeshi ukomavu. Ukomavu wa kimaamuzi huonekani, ukomavu wa kuweza kusimamia vitu na vikatokea, watu hawezi kukuamini. Biblia inasema hapa mrithi wakati wote, hata kama yeye ni bwana wa vyote, lakini maadamu ni mtoto atakuwa hana tofauti na mtumwa, kwa sababu hana uwezo wa kufanya maamuzi, anawekwa chini ya mawakili. Kwa hiyo wakati mwingine, mtu wa Mungu unayenisikiliza, kuchelewa kunatokea kwenye maisha yako kwa sababu ya uchanga, immaturity. Yani Mungu anaweza kuwa kabisa anatamani kukupandisha viwango vingine. Inawezekana kabisa Mungu anataka kukuinua kwenye viwango vingine vya kihuduma.
Inawezekana Mungu kabisa anataka kukuinua viwango vingine vya kiuchumi, lakini bado uwezo wako, unajua Mungu anasema hivi, utuinua kutoka chini na kuketisha pamoja juu. Sasa akitazama amekupa level fulani ya maisha, amekupa tu hela kidogo, umeshaanza kutoa sababu, siwezi kwenda tena kanisani, sina mambo yameshakuwa mengi, nina hili la kufanya, nina hili la kufanya. Sasa Mungu akishaona huo uchanga, kuna vitu anavizuia, hataki kukuangamiza. Mungu mawazo yake ni kuhakikisha kwamba wote tunafikia tumaini lililo jema. Lakini Mungu akiona kwamba wewe kuna uchanga uko ndani yako, bado hujakomaa, unakuwa chini ya wasimamizi. Tuna watu wakubwa sana, lakini kumbe wamewekwa chini ya wasimamizi. Kwa hiyo kuna hali fulani unamuomba sana Mungu, Mungu nisaidie niweze kutoka, Mungu nisaidie niweze kuvuka, Mungu kwa nini kiwango hiki ninacho? Mwaka juzi niko vile vile, mwaka jana niko vile vile, Mungu mwaka huu tena naone kama ni hali ile ile. Shida si kana kwamba Mungu hataki kukuinua kupandisha viwango vingine. Ni kwamba wewe hauonyeshi ukomavu huku ndani, hauonyeshi kuendelea humu ndani, unatembea kwenye hali ya uchanga tu. Mungu hawezi kukuamini. Hata kwenye familia unaweza shangaa, kwenye familia zingine mtoto anatokea huku chini ni mdogo, anaaminiwa, anapewa kusimamia vitu, anaachiwa mamlaka makubwa. Alafu wewe mkubwa unaweza kusema ni upendeleo, oh sijui ni ubinafsi. Sio ubinafsi. Tatizo lako ni kwamba wewe bado hujaonyesha ukomavu. Mawazo yako unavyoyatoa, mambo yako unavyoyafanya yanawaambia watu kwamba wewe bado unahitaji kuendelea kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine unachelewa, sio kwamba Mungu hataki kukuinua. Wakati mwingine hata sio hata shetani ambaye anakuzuia wewe. Ni wewe tu mwenyewe umejizuia kwa sababu hutaki kuonyesha kukua, utamani kuendelea mbele. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapojifunza somo hili, ukisoma Biblia, Daudi kabla ya kupelekwa kuwa mfalme alipitishwa kwenye mitihani. Aliletewa simba. Daudi akapambana kwa imani. Mungu alikuwa anamuandaa, Mungu alikuwa anamtengeneza. Je, ataweza kushindana na simba? Kweli ananiamini. Daudi alikuwa anamwamini Mungu, alikuwa anamtegemea Mungu. Sasa Daudi kabla ya kupelekwa juu, kwa sababu kulikuwa kuna vita alitakiwa apigane ili afikie ile hatima yake ya kuwa mfalme, kulikuwa kuna mtihani wa Goliathi mbele yake. Kwa hiyo Mungu kwanza anataka kumuona, je, huu mtihani wa kwanza simba ataweza kushindana naye? Atumie imani yake hapa tuone. Daudi akamshinda simba. Ikafika mahali Mungu akamletea dubu. Daudi akamshinda dubu. Mungu akaona huyu sasa amekomaa, amefikia kwenye viwango, anaweza sasa kushindana na Goliathi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mazingira fulani Mungu anaweza kuyaachilia kwenye maisha yako, ni ya kukutazama viwango vyako vya ukomavu. Mungu anatuinua imani hata imani, utukufu hata utukufu. Na wakati mwingine majaribu ya Mungu anapoyaruhusu majaribu, anasema kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13, anasema jaribu alikuwapata ninyi lisilokuwa kawaida ya wanadamu. Naam, pamoja na lile jaribu Mungu ni mwaminifu, haruhusu tujaribiwe kuliko tuwezavyo. Kwa hiyo kuna saa Mungu analiachilia jaribu fulani, anatamani kukupeleka hatua fulani, lakini ameachilia jaribu fulani, hilo jaribu umeshindwa kuvuka. Huko hapo. We kila siku hujui kusamehe. We kila siku haujui kuchukuliana na wengine. Miaka yote we mbishi tu. Miaka yote wewe unajifanya wewe unajua, hutaki kuelekezwa. Hauwezi kuaminiwa. Hata Mungu hawezi kukuamini. Yaani Mungu kukuamini, kukupa nafasi za juu, kukupa uwezo wa kufanya mamlaka juu. Kama hapa tu Biblia inasema aliye mwaminifu kwenye mambo madogo anakuwa mwaminifu pia kwenye mambo makubwa. Mungu anakuangalia kwenye mambo madogo madogo. Kwa wakati mwingine watu wa Mungu tunafunga na kuomba, Mungu atuinue, Mungu tuinue, Mungu tuinue. Mungu akitazama, mbona nyinyi hamko tayari kuinuliwa? Yaani Mungu akitazama kabisa haoni kama mnaonyesha dalili za kutaka kuinuliwa, kwa sababu yako mambo bado madogo madogo, hatuonyeshi ukomavu. Biblia inasema mrithi wakati wote hawapo mtoto. Nia yangu ni shauku yangu kwamba tuchukie utoto, tuchukie uchanga kiroho, tuchukie uchanga kiroho kabisa katika jina la Yesu. Tuchukie uchanga. Kwa nini uendelee kuwa mchanga? Kwa sababu unazuia hatima yako mbele.
Sababu utakuwa sasa mpaka lini utakuwa? Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake, wanafunzi wake Bwana wa Yesu, mimi nawafurahia sana, huwa nikijifunza habari za wanafunzi wa Yesu huwa nazifurahia sana. Very fun, very interesting. Yesu aliwapa mamlaka juu ya kukemea pepo na kutuliza kila aina ya ugonjwa. Wakaenda Bwana, wakawa wanaombea watu ta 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 ta, mapepo yanatoka, wakarudi wanafurahi, wanashangilia. Yesu, mapepo yanatutii Bwana, tunayaamuru yanatoka. Yesu akamwambia msifurahi kwa sababu majina yenu, msifurahi tu kwa sababu mapepo yanawatii, ila furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu kile cha uzima. Sasa siku moja wakutana na pepo kifafa, hilo pepo la kifafa, piga piga kwa jina la Yesu, pepo likagoma. Inabidi yule bwana akamwendea Yesu, Yesu bwana, mimi na mwanangu huyu ana pepo la kifafa, mara wakati mwingine pepo linamtupa kwenye maji, lingine kwenye moto. Naomba Yesu unisaidie, nimemleta kwa wanafunzi wako, wameshindwa. Yesu akaumia akasema, nitadumu hata lini nanyi enyi kizazi kisichoamini? Tachukuliana na nyinyi mpaka lini? Yesu akamkemea yule pepo akatoka. Hawa walikuwa wanaweza kukemea mapepo mengine, lakini kiwango chao kilikuwa kidogo cha imani. Wakalishindwa pepo. Mapepo mengine waliyaweza, lakini hili la kifafa liliwashinda. Kwa nini ambacho nataka ujifunze hapa mtu wa Mungu ni kwamba kuna utukufu ambao Mungu hawezi kukupeleka mpaka umeonyesha ukomavu wa kutosha kuweza kumiliki huo utukufu. Kuna baraka zingine wewe Mungu akikubariki ndio unapotea kabisa, unakufa. Hutaonekana. Unahitaji kwanza kukua. Unahitaji kwanza kuonyesha. Chukia uchanga. Chukia uchanga kabisa katika jina la Yesu. Wala usifikirie kufika kwa mahali kwenye familia kwamba baba anampendelea fulani ndio anampa gari anaenda nalo. Wewe ukipewa gari unaenda wapi? Wewe ukiachiwa funguo za pikipiki unaenda wapi? Wewe ukipewa pesa unafanya nini? Mambo tu yanakuta, mambo yanakuonyesha kabisa wewe bado ni mdogo. Bado mawazo yako uchanga unakusumbua. Mungu hawezi kuruhusu hiyo baraka. Yaani kuna baraka Mungu anaona kabisa hizi. Hata ukisoma Biblia, Ayubu alijaribiwa kulingana na kiwango chake cha imani. Mungu akamsaidia. Na Ayubu akasimama vizuri. Akamwambia mwanamke akamwambia basi wewe mkufuru Mungu ufe. Maana yake ili jaribu lingekuwa angepewa mke wake Ayubu ili jaribu, mke wake Ayubu angeshashindwa siku nyingi sana. Mungu, wewe Ayubu umepoteza watoto, umepoteza mali, umepoteza nini, umepoteza wafanyakazi, umepoteza kila kitu ulicho nacho. Bado unaendelea kusema Mungu, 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 Mungu wa nini? Mkufuru Mungu ufe. Ayubu akamwambia nyamaza, unanena kama mmoja wapo wanawake wapumbavu wasiokuwa na akili. Tupatikane na mema tu kwa Mungu, tusipatikane na mabaya. Ayubu alipandishwa viwango vingine baada ya kushinda yale majaribu. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, uchanga ndio unakusababisha. Yaani biashara yako itafika mahali itasimama. Haitakufa, haitaenda juu sana. Itabakia hapo hapo, kila siku ni hapo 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 hapo. Maana yake Mungu anasema sasa huyu hapa alipofikia tumwache tu hapa. Maana sasa tukimuongeza tunampoteza. Wewe utakaa hapo, utauza, utafanya biashara, unafika hapo. Utafanya kazi hapo hapo. Kwa hiyo tuendelee kutamani kukua rohoni, kuendelea kumjua Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakapokuwa yanakujia katika jina la Yesu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwa nini unachelewa? Wakati mwingine ni uchanga, uchanga kiroho, uchanga kiroho. Yaani huo uchanga unakusababisha wewe unachelewa. Mungu yuko tayari kukusaidia, kila kitu kiko vizuri. Mungu ameshakuweka kwenye position ili ufike viwango vya utukufu, kuteuliwa hata na Mheshimiwa Rais. Onyesha viwango vya ukomavu katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo tuchukie uchanga. Mungu akusaidie pale ulipo. Tamani, anza kujifunza, anza kujifunza. Tamani, mwambie Mungu, naomba nikomaze humu ndani. Ukomavu, kukua katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana wewe ambaye unanisikiliza. Endelea kutuombea, tuendelee kuwa hewani kila siku Jumapili kabisa kabisa. Endelea kutuombea, endelea kusogeza mbele za Mungu kwa imani. Ninaamini kabisa kuna watu ambao wamebarikiwa sana na huduma zetu na wanaendelea kutufuatilia kabisa, wanaendelea kutusupport kabisa. Tunashukuru na Mungu awabariki sana, na wengine na wengine na wengine, Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako mwingi. Naomba ukambariki mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika jina la Yesu. Mbariki kwa neno hili ambalo Roho Mtakatifu umesema na sisi kwa habari ya kwa nini kuchelewa. Kuna mambo ambayo pengine yanamfanya anaendelea kuchelewa. Mojawapo ni hili, Bwana umetufundisha uchanga. Uchanga ni sio mzuri, uchanga unasababisha tuendelee kuchelewa kwenye zile hatima zetu. Mungu apate kutusaidia kusonga mbele kwa imani, utukufu hata utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana.